Karibu tena katika mwendelezo wa mada zangu ninazozitoa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha na wewe katika makala zangu. Lakini leo nitakuwa nikizungumzia kuhusiana na personal management in business. Sasa katika biashara tunahitaji watu, kwa maana human resources. Sasa ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu natakia ujifunze. Jambo la kwanza, tuna kitu kinaitwa the power of independent. Ili mtu uweze kuishi katika mfumo wa biashara lazima uwe independent. Sasa kuwa independent inamaanisha unakuwa na awareness, unakuwa na consciousness kwamba unauelewa kwamba mfano labda wewe ni CEO, ni HR, unahitaji kuwa na hiyo awareness ili kusaidie pia katika kufanya maamuzi. Hiyo moja ya vitu ambavyo vinawafanikisha watu wengi sana katika eneo la biashara. Lakini moja ya kitu kingine muhimu pia ni time management. Binadamu tumeumbwa katika namna ya kuishi katika miongozo na vitu mbalimbali, lakini moja ya kitu muhimu sana ambacho kinatuguide sisi binadamu ni muda. Na moja ya mwandishi mmoja anaitwa Kevin Kruse ameandika kitabu chake kimoja kinaitwa 16 Secret Success People Know About Time Management. Sasa unavyoweza kutumia muda wako vizuri na kuwekeza katika muda inakupa mafanikio. Na mambo haya yanajulishwa na yanaonekana sana kwamba pengine kwa siku wewe unatumia muda wako vizuri kwa kiasi gani, kwa mwezi, kwa mwaka. Ukiweza kuiweka katika vizuri na katika hesabu ambayo ni nzuri, itakupa mafanikio ambayo ni mazuri. Na katika eneo la biashara tunaangalia mafanikio katika muda. Ndio maana kuna kitu kinaitwa time value for money, kwamba leo hii wewe ni kijana, lakini kadri siku zinavyoongezeka unakuwa na unaongezeka umri. Sasa katika time value for money, kadiri mtu anavyoongezeka umri, kwanza unabadilika katika vipaumbele, lakini pia hata uchumi nao unakuwa unabadilika. Leo hii yawezekana leo uchumi uko katika asilimia fulani, lakini kadiri muda unavyoenda na siku zinavyoenda, usipokuwa umewekeza katika muda, utajikuta umri unaenda, lakini unashindwa kupiga hatua. Lakini jambo jingine ambalo tunataka nilijue leo ni self awareness, au tunasema self interpretation, kwamba wewe unaweza ukajitambua katika kiwango gani. Yawezekana una elimu, lakini unaposhindwa kuwa na self awareness unakosa kitu kinaitwa personal development. Sasa moja ya vitu ambavyo tunavihitaji katika business, hata katika familia na katika maeneo mengi sana, tunahitaji kuwa na mambo kama hayo. Na kwenye biashara tuna kitu kimoja tunaita brand. Sasa katika brand tunaangalia vitu vitatu. Cha kwanza tuna kitu kinaitwa character, lakini kingine tunaita image na kingine tunaita reputation. Sasa tunapoangalia image ni muonekano wako. Sasa sometime unaweza ukafeki. You can only be rich lakini you are poor. Unaweza ukaonekana wewe ni tajiri lakini ni maskini. Sasa image hiyo sometimes tunasema image haiko real, wala pengine tunasema haina uhalisia. Lakini jambo jingine tunasema character. Sasa character tunasema ni endogenous behavior. Sasa wewe unaweza ukajiangalia katika eneo la biashara, wewe uko na behavior aina gani? Kwamba niko na behavior gani? Kwamba I am real kweli? Sasa kama ukiwa nayo katika behavior ambayo iko positive inakupa matokeo ambayo ni mazuri. Lakini jambo jingine ambalo tunalisema katika eneo la biashara tunasema reputation. Sasa katika reputation tunasema what people say absent of you, kwamba leo hii wewe usipokuwepo watu wanazungumza nini kuhusiana na wewe. Sasa hiyo tunasema ni behind the scene. Sasa behind the scene pia ina matokeo ambayo ni mazuri, na tafiti zinaonyesha kwamba watu ambao wametengeneza character ambao ni nzuri wanaweza kufanikiwa. Na katika maeneo ya biashara tunaangalia sana mambo hayo katika kufanya brand na katika kutengeneza image zetu. Sasa unaweza ukaniandikia na ukaniambia umejifunza nini kupitia mada hii, ili niweze kujua na tuendelee kujifunza zaidi. Lakini pia nakukumbusha usisahau tena kutembelea mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yangu ambayo unapatikana kwa jina la Cleus Nicholas. Niambie na uniandikie. Pia subscribe na uniambie kwamba katika maarifa haya ni kitu gani ambacho umejifunza. Je, wewe unajua character, unajua na brand yako unaijua? Always am local but international accepted.